Si hatua.
Eh?
Hatua imevuruga watu akili. Sika ananitafuta mimi, mimi namtafuta Sika.
Si Simba na Yanga zimewavuruga.
Yaani tumesambaratika.
Simba na Yanga zimewavuruga vichwa.
I say, hata huko chini ukipita kumepoa.
Kwa nini?
Kumepoa. Unaweza kusema ni swaumu.
Hauwezi kwenda peponi bila kufa. Si kila siku mnasema mnataka ubingwa wa Afrika.
I say.
Au mimi nitakuwa wa kwanza kwa bingwa wa Afrika.
Sio rahisi kupata.
Hauwezi kwenda mbinguni bila kufa. Inahitaji ufe kwanza.
Alafu ndo uende mbinguni.
Au kwenye gym kule kama unataka kupungua mwili au wewe diet. Unajua kuna wakati unasikia sana njaa ila wanakuambia no pain no gain.
Kwa hiyo hiyo ndo pain yenyewe.
Toe Mamelodi huyu hapa nenda nusu finali. Mtoe Al Ahly huyu hapa tunapata nusu finali ya Simba na Yanga. Hapo nyewe kama kweli mwanaume kweli aende nusu finali na mechi za mwisho anamalizia away.
Hiyo ndo ngumu zaidi.
Sasa hapo ndio utajua hapo kweli wewe mwanaume pita hapo nenda nusu. Na ukienda nusu tu tunaanza kukuita wewe favorite wa kutoa taji lenyewe kwa sababu unakuwa umemtoa mmoja kati ya favorite.
Tukutane kule. Yeah.
Unajua nilikuwa na Adela anajaribu kutazama hii draw. Bado mpira wa Tanzania una uoga. Ukisikia ligi yetu inatajwa kuwa ligi ya 5 kwa ubora Afrika, bado watu wengi wanakataa. Ni kwa sababu sisi ni waoga, hatutaki kujiamini na kujikubali. Ukiona kwenye top 10 Young Africans wanaingia, Simba wanaingia, hawaingii kwa bahati mbaya.
Of course.
Wanaingia kwa sababu ya quality waliokuwa nayo. Simba ana njia nyeupe ya kwenda hatua ya nusu fainali ya CAF Champions League msimu huu kama ataacha uoga, atajiandaa vizuri, atarudisha utamaduni wa matumizi sahihi ya Benjamin Mkapa Stadium, Simba anaweza kwenda hatua ya nusu fainali. Ahly, ukitazama historia, ukitazama records, ukitazama mafanikio, ukitazama investment, amemwacha Simba pakubwa sana.
Yeah.
Lakini mpira unaozungumzwa ni wa dakika 90 kwa Mkapa na nyingine ambazo zinaweza zikapigwa pale Cairo. Nilikuwa najaribu kutazama mechi 4 za hivi karibuni za Ahly dhidi ya Simba. Nimegundua kuwa Simba ameshinda moja, Ahly ameshinda moja, kuna sare 2.
Tunamudu.
Hii haiji kwa bahati mbaya. Yaani huwezi kucheza na Ahly. Ukirudi pale nyuma kidogo, Simba alikuwa na rekodi ya kupigwa 5-0 na Ahly.
Natoka mbali.
Kutoka kwenye 5-0 kwenda 2-2, kwenda 1-1, kwenda 1-0, unanielewa?
Yeah.
Kuna improvement kubwa sana. Hii Simba ambayo inaonekana kama inakuja iko mchekea chekea, Simba yuko quarter finals. Hawezi kuwa hapa kwa bahati mbaya. Ukitazama msimamo wa ligi, ukimuona yuko kwenye nafasi ya pili, hawezi kuwepo pale kwa bahati mbaya. Kama timu ni mbovu, ingekuwa nafasi ya 10, ingekuwa ya 12. Kwa hiyo hakuna bahati mbaya kwenye hilo.
Sababu 1095 za Samia.
Sababu 1095 za Samia.